Mwami, ni nini utaumia hapo uletee watu hasara?
Hata ni wewe natafuta.
Sasa nini, mbona unakimbia kwa stairs hapa ukiumia?
Ni emergency.
Emergency gani bwana?
Bibi yangu ni kama anataka kujifungua.
Eh, Anajifungua?
Anajifungua, nimepigiwa tu simu sahi sahi. So nilikuwa nakuomba ruhusa.
Eh.
Kama unaweza nisaidia na pia unisaidie kwa watu hata kama ni 500 tu ya fare. Tafadhali tu, boss.
Bwana, wewe ni conman bwana. Wewe ni conman.
Kwa nini?
Leo ndio umekuja kuomba kazi hapa, umeingia leo unaanza kuomba watu pesa.
Lakini ni emergency ya.
Emergency gani? Bibi yako kama ana nini huko unajua tarehe. Wacha hiyo mchezo bwana. Hapa ni kazi watu wanafanya. Kuna mambo na bibi.
Wewe ni mwanaume kama mimi, mtu wangu.
Kwani hauna sister yako ama dada yako mpigie simu aende muangalie?
Nisaidie. Tuongeange nao.
Uongeangi nango ulikuwa unapea mimba mtu, uongeangi na watu wa kwao na sister yake.
Yeye alienda Saudi.
Mimi sipendi hiyo mchezo bwana. Kama hutaki kazi wacha. Hakuna mchezo hapa. Mimi kazi yako ya kitanda mimi sitaki kujua.
Lakini si mimi ni mwanadamu tu kama wewe.
Eh?
Si uniokolee.
Hata mimi ni mwanadamu, umekuja hapa leo ukilia unatafuta kazi. Sasa umeanza kuomba 500. Unaenda nayo wapi? 500 inazalishanga mtu. 500 inazalisha mtu.
Ya fare tu transport.
Transport wapi? Wacha hiyo mchezo yako bwana. Mimi hiyo mchezo, fanya kazi. Mtoto akizaliwa mtoto ni baraka. Huyo ni mtoto wa Mungu. Wewe unaenda kujua unakuanga daktari ama mtu wa mjengo? Unakuanga daktari ndio unaenda kuzalisha.
Pole, ni pole.
Unakuanga daktari ndio nini unaenda kufanya hapo ya maana?
Ilikuwa ni ya fare tu, achukue nini gari.
Bwana, hizo ukora tumeona hii Nairobi mara mingi bwana. Unakuja na ukora hapa kesho tena uko site nyingine unaomba 500. Ni kama bibi yako amezaa zaa sijui mara 100 hii Nairobi. Ni per day.
Pole.
Kwani anazaa kila siku? Mimi nilikuwa na wewe ukimpea mimba. Ii. Si ungevaa protection kama hujui hauna pesa.
Pole basi.
Ai, mimi sipendi hiyo michezo, fanya kazi.
Eh, mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake.